Pembeni hapo.
Habari zangu ni nzuri sana, nimefurahishwa na swala la Aslay kuwa na miaka 10 alafu ana nyimbo 100.
Mm.
Unajua hiyo maana yake nini?
Mhm.
Hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anatengeneza nyimbo 10,000 kwa mwaka.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo 10 mara 10 ndio imeleta 100.
Okay.
Pongezi, kongole nyingi sana kwake, na niko hapa kwa sababu nimevutiwa, kwa sababu ana sound kama he's the most hard working artist.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri, of the decade, kwa sababu miaka 10 hiyo ni decade.
Okay.
Ni mlongo. Sasa karibuni sana, karibisha maswali hema, swali la pili.
Tangu alipoanza Aslay mpaka sasa hivi miaka 10, unamuona amebadilika kipi na kipi ambacho anafaa akiongeze kwenye mziki wake?
Yeah. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wako mbele sana ya muda. Nasema hivyo kwa sababu nasema kama msanii ambaye nishawahi kufanya naye kazi studio.
Eh, okay.
Aslay haandiki, Aslay ana freestyle tu.
Okay.
Lakini anachoki freestyle kinaleta maana. Ku freestyle is one thing, ku freestyle kitu kuleta maana is another thing.
Okay.
Na ni kitu powerful sana.
Okay.
Ndio maana tuna ma freestylers wengi wakali, lakini hawezi kutengeneza ngoma kali. Aslay ni freestyler ambaye anatengeneza ngoma kali. Ni freestyler wa ajabu duniani.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani ma freestyler wakali wote huwa hana uwezo wa kutengeneza mangoma makali. Aslay ni freestyler ambaye anaweza kutengeneza ngoma, anatoa leo na ina hit leo, kesho kuna show, uwanja mzima unaimba naye.
Mzigo na
So I'm super proud kama brother, nimekuja hapa kuona ana maajabu gani mengine kayaandaa.
Tukimtazama Aslay, unahisi kuna kipi ambacho tunaweza tukamtofautisha yeye na wasanii ambao walikuja kwenye generation yake?
Ambacho napenda kuhusu yeye ni yuko strong, ana misimamo yake na ana mipango yake na anajiamini. So napenda ile confidence alionayo, is super confident. Nimependa utulivu alionao, nimependa namna ambavyo kajitafuta, kajipata, sasa katuita tuje tuone katuandalia nini. So I'm so looking forward into kaandaa nini leo usiku, na ndio maana nikaona sio tabu. Nimembeba na mama kwa sababu pengine yeye anaweza kuvutiwa zaidi na ule uimbaji kuliko michano. Leo aje alegeze masikio kidogo.
Na sio mara nyingi tunamuona huyu, tuna surprise leo kumuona wiki yetu au kwa maana nyingine kwa watu wengine wanaweza kumuita sherehe imekuja hapa.
Nafikiri hilo swali unaweza kujibu mwenyewe pia. Usichunie sana, mwambie.
It's opportunity. Imekuwaje kwaje leo mpaka tunakuona?
Mtoko tu wa kawaida. Nilikuwa nataka kwenda kuangalia fashion show na mume wangu akani surprise kwa hili pia. So yeah, it's just mtoko tu wa it's a tight night actually. Yeah.
Sawa. Kwa Aslay ni kipi ambacho unakitamani kukitazama usiku huu wa leo, lakini pia ni kipi ambacho unaweza kusema huyu kijana kwenye hichi najivunia sana kwake?
Mimi napenda sauti yake, napenda mashairi yake.
Hujaniambia kama unapenda sauti yake?
Napenda sauti yake wewe zaidi.
Isije ikawa taraka inatoka.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Yes, napenda sauti yake sana, napenda mashairi yake kama alivyosema Fid, utulivu wake, utulivu unaakisi mpaka kwenye nyimbo zake.
Okay.
So yeah, napenda nyimbo kama hizo.
Sawa sawa. Kwenye swala la miaka 10 na nyimbo 100 sio jambo dogo. Thank you. Umefanya matamasha mengi sana Sauti za Busara na baadhi ya matamasha ambayo umefanya. Kwa Aslay leo kufanya tamasha la kukuja kuperform zile nyimbo 100 ambazo umefanya kama ambavyo umesema ni miaka moja, sio kitu kidogo kabisa. Kitu gani ambacho kwa msanii kinaongeza tija na passion kwenye kufanya kazi zake ambazo anakuja kuzifanyia performance mbele ya
So, kwanza watakuwa ujue kitu kimoja, kwa msanii kutengeneza ngoma nyingi sio jambo dogo. Umeelewa vizuri? Msanii kusema anatengeneza ngoma nyingi sio jambo dogo. Nimewapa hesabu, ana miaka 10, ana ngoma 100. Maana yake ni kwamba kila mwaka akuwa anatengeneza ngoma 10,000. Sio jambo dogo, ni uwezo wa hali ya juu, ni uwezo wa tofauti. Na ukweli Aslay ana ngoma hizo kweli. Mimi mwenyewe na ngoma naye sijawahi kuitoa. Alafu tumerekodi mwaka juzi. Sijui umeelewa vizuri. Alafu kali. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia maajabu mengine ya Aslay, na zaidi kama ambavyo nimesema hapo awali, nimekuja kumshuhudia Aslay ambaye kama kajipata hivi. Amejipataje? So niko hapa kwa ajili hiyo.
Kama ulishawahi kushuhudia performance ya Aslay ukiacha hii ambayo nakwenda kushuhudia leo, nataka uniambie pia ngoma ambazo Aslay akiwa na perform unahisi kabisa kuna kitu tofauti na wasanii wengine ambao washawahi.
Yeah. Labda tu nikurahisishie, katika historia ya muziki wetu, Aslay anabakia kwa yule msanii ambaye alitoa ngoma Jumatatu, afu alitoa ngoma tatu zote kwa mpigo, afu weekend kwa kuna show uwanjani Arusha, afu uwanja mzima kwa naimba hizo ngoma ambazo zilikuwa zina siku kama 4 au 3 katika masikio ya watu. Kwa hiyo maajabu hayo sijawahi kuyasahau, na siwezi kuambia ni kibao gani haswa, Vingi na kila kivigusa vinakuwa dhahabu. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kushuhudia maajabu, sitaki masuala ya kutaja kibao wala nini.
Sasa nikirifaa wiki kadhaa nyuma hapa, ukiachana na show hii ya Aslay siku ya leo, na kwenye Twitter yako ulitweet swala la ukubwa wa stage ambayo show alifanya Rich Mavoko Chaka Chaka, ukasema kwamba msanii mpaka anafanya Chaka Chaka unajua sio swala dogo, yani wewe msanii ni kongwe kupitia maneno haya.
Okay, sawa.
Kweli.
Labda leo tufafanulie zaidi, kwa sababu leo itabidi ulizungumze kupitia mdomo, pia ulizungumza kupitia mkono na maandishi.
Ngoja kidogo, bado hapa.
Kwa hiyo chakatuchaka maana yake ni zile show ambazo msanii anafanya akienda mikoa, au sio bana, mikoani nini, mikoa, vijiji vya ndani. Naombeni niwahakikishie ndugu waandishi wa habari na ndugu watoa taarifa na wanahabari kwa ujumla, Chakatuchaka sio show za kila mtu. Chakatuchaka ni show za mtu ambaye amewafikia Watanzania haswa. Sijui umenielewa vizuri. Kuna aina mbili ya wasanii. Kuna msanii ambaye kafika mijini, yani anafanya vizuri Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, imeisha hiyo. Na kuna msanii ambaye kafika mijini na vijijini. Chakatuchaka sio sehemu ya kila mtu kwenda. Mavoko ameenda anafanya show za uwanjani, anafanya show na watu wanaofanya ngoma za asili. Ngoma za asili zilivyo, watu wanacheza na manyoka nini. Kwa hiyo huwezi kukaa karibu. Unaweza kung'ata nyoka au kuna vinyoka vidogo vidogo vinaweza kupotelea katikati. Kasimamisha zoezi tukaanza kutafuta nyoka. So ili kuepusha ile, watu huwa wanakaa kwa pembeni, wanaachia ule uwanja watu wajimwaemwae. Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ndio show aliyoipiga mwenetu, na show ilikuwa iko sold out. Chunguza vizuri zile clip, utajua kusema watu wamejaa vizuri na kapata maokoto mengi, na zaidi alituambia tumuombee dua kwa sababu dua zetu zimemfikia, kapata maokoto katika ile show ambayo ilizagaa.
Nasema unamtetea sana Rich Mavoko.
Sawa sawa.
Simtetei Rich Mavoko, ni msanii mkali, ni msanii wa kipekee, yuko unique, anajua kuandika, anajua kupiga masala, yuko versatile. Namweka katika labda tukizungumzia masuala ya Bongo Flava na wasanii wanaoimba, anakaa kama namba moja hivi kwangu.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Lakini kuna baadhi ya watu wamezungumzia kuhusiana na ile show, wamesema kuwa mpaka kufikia hatua amefanya show za chaka kuchaka, ama naweza nikasema vijijini, namaanisha mjini hana chaka, kwamba ameshapotea mjini na ndio maana ameanza kuwatafuta mashabiki vijijini. Kwako wewe msanii mkongwe, pia unamfahamu vizuri Rich Mavoko, una kipi la kusema kwenye hili?
Ambacho naweza kusema ni kwamba nawakumbusha tena, Chakatuchaka hafanyi mtu yoyote.
Okay.
Chakatuchaka anafanya msanii ambaye kawafikia Watanzania.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kama hauamini hilo, tuma msanii wako unayemwamini huko afu ajaze Chakatuchaka. Kwa hiyo Chakatuchaka pia ni machimbo ya siri ya wasanii ambao wengi tumepiga huko tukajipatia vipato ambavyo vimetupelekea kuweza kuendesha familia, hata kujenga na vitu vingine. Huko ndiko maokoto ya maana yapo. Sijui umeelewa vizuri.
Bob.
Unapiga show haina mdhamini, watu wako ndio wanakuja kulipa kiingilio kuangalia.
Okay. Ilishatokea ukafanya hiyo show ya design?
Chakatuchaka mimi nishachapa sana tu, na siku hizi sichapi kwa sababu tu muda sina, shughuli nyingi na nini. Sijui umeelewa vizuri, lakini Chakatuchaka mimi mwenyewe kwanza nazimisi. Wewe imagine unaibuka zako siminyugu afu kuna mtu kama anaelewa dude lako jipya ambalo limelitoa sasa hivi. It feels really good.
Okay. Sawa sawa. Bro, tusikuchoshe bwana. Neno moja kwa Aslay kuelekea miaka 10, lakini pia kujumlisha nyimbo zake 100.
Amenistua sana kuniambia kwamba ana miaka 10 akatengeneza ngoma 100. Kasababisha mimi nijione mzembe, wakati mimi kila siku nashinda studio.
Okay.
Na nasubiri kuzisikia hizo nyimbo 100. Asanteni.
Asante pia.
Asanteni sana.